Kwamba sisi kama chama, kama kiongozi tuliyomchagua anatekeleza vizuri wajibu wake, ni kumpongeza. Hatuna jinsi namna gani ya kusema. Kwa hiyo na mimi niungane na wenzangu kwamba tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo, kwanza kwa kutekeleza wajibu wake, lakini pia kwa kuisimamia ilani, kwa sababu ilani yetu inataka kutekeleza kazi, lakini pia kusaidia wajane. Tunampongeza sana kwa kazi. Lakini lingine nimpongeze kwamba kazi hii nilidhani kwamba ingechukua muda mrefu, lakini imekwenda kwa wakati. Ninampongeza sana kwa sababu unaweza kutoa ahadi lakini usiikamilishe kwa wakati. Kwa hiyo pongezi ya pili, amekamilisha kwa wakati, tunampongeza sana. Na dhamira ya wananchi wanapochagua wawakilishi, wanamchagua mwakilishi ambaye atakwenda kusimamia vizuri kama alivyo Mwakasaka. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme chama chetu kitaendelea kuwapongeza wale wote ambao wanafanya vizuri, lakini pia niwapongeze wadau mbalimbali waliomuunga mkono Mheshimiwa Mwakasaka, kwa sababu bila kuungwa mkono maana yake hii kazi isingekwenda vizuri. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini watatu niwapongeze waandishi wa habari pamoja na redio zetu. Nimekuwa nawasikiliza. Nimekuwa mnahamasisha sana juu ya ujenzi wa hii nyumba ya huyu mama. Kwa sababu nyinyi mkisema maana yake wanapatikana wadau. Msiposema hawawezi kupatikana. Kwa hiyo ninawapongeza na nyinyi. Lakini niwapongeze kamati iliyosimamia hapa kwamba Mwakasaka yuko mbali na wadau wanakuwa wako mbali, lakini pesa zinazoletwa hapa maana yake lazima ukiona kitu kimefanyika upo usimamizi wa kutosha. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa usimamizi huu na uadilifu mkubwa ambao umeonyeshwa, kwa sababu bila kuwepo uadilifu hii nyumba leo tusingeiona. Mimi sio mtaalamu sana, lakini ukiangalia nyumba hii iko kwenye kiwango kizuri pamoja na choo. Najua mnapofanya shughuli hizi zipo changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza, lakini ndio kawaida kwamba chura huwa anakwenda anadundika dundika, lakini ndio safari, ndio kamwendo. Kwa hiyo bila changamoto hatuwezi kwenda. Kwa hiyo nataka niseme kama zile changamoto zilikuwepo, sasa tuziache, maana kazi tumeshamaliza. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kujenga umoja wetu ili tuwe pamoja, kwa sababu bado tunazo kazi nyingi za kufanya juu ya chama chetu. Sio hili tu. Katibu hapa amesema kwamba hili jambo ni endelevu. Kwa hiyo tukivurugana hatuwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo ninawasihi sana, kama tulikwazana, kama tulikanyagana pale, lakini dhamira kubwa ilikuwa ni kufanikisha ujenzi wa nyumba hii. Kwa hiyo ninataka niwasisitize kwamba tuendelee kusimama katika msimamo mmoja.
Namshukuru sana Mwakasaka kwa kunisaidia kunijengea choo cha kisasa, sinki la kisasa, madirisha, milango. Namshukuru sana. Nilikuwa sina sehemu ya kuishi mimi na watoto wangu, ila namshukuru sana.
Mwakasaka oye!
Oye!
Namshukuru sana, kanitoa katika umaskini, nimekuwa kama vile wanawake wenzangu.
Mama yetu hapa mjane kwenye mkutano ambao ulifanyika kata ya Mbugani wakati mheshimiwa mbunge alikuja kwenye ziara. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ulikuwepo, baba yetu. Ulisikia kilio cha mama huyu mjane wakati akimweleza na kumlilia mheshimiwa mbunge juu ya eneo lake la makazi. Na mheshimiwa mbunge wetu Emmanuel Adamson Mwakasaka hakuwa na ajizi katika kukubali yale maombi ya huyu mama. Akasema kwamba makazi ya huyu mama basi mimi nayapokea kwa 100% kuweza kuhakikisha huyu mama anapata eneo la makazi. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, wakati mbunge akipokea hili jambo, bado kamati ya ujenzi ambayo iliteuliwa ilikuwa ikiendelea na michango kadha wa kadha ambao walipitia wadau. Wakati mbunge akiendelea kujiandaa na kulikamilisha, Wadau waliamua kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge Emmanuel Adamson Mwakasaka, kuona na wao wameguswa, ili hiki kitu ambacho kitakachofanyika, zile baraka za Mwenyezi Mungu na wao ziwaguse, kwa sababu baraka tuna tabia kugawana kidogo kidogo, na kwenye maisha usikubali baraka zikupite. Kwa hiyo wakaungana na Mheshimiwa mbunge kuhakikisha nyumba ya huyu mama inapatikana. Na hakika leo Mheshimiwa Mwenyekiti, uwepo wako unaonesha nuru na unaonesha taa kuja kukabidhi nyumba hii ambayo kwenye utaratibu wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambacho wewe ndiye unayesimamia ilani hiyo, kuhakikisha mambo yanafanyika ya namna hii, kuwasaidia watu mbalimbali kadha wa kadha. Wewe leo hii unakuja kufanya jambo la maana kama hili.
Kwa kweli, kwanza nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa ilani yao ni nzuri, na kweli na mbunge na yeye kaona nitimize ili wajibu, nimeshalitamka mbele ya hadhara ya watu na chama ndio kinavyoagiza kusema unapoona mtu ana matatizo, wewe kama ni kiongozi wa serikali basi unatakiwa umsaidie. Kwa kweli tunatoa shukrani nyingi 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 sana kwenye kata yangu hii ya Mbugani. Naomba waendelee hivyo hivyo na tumuombee dua na yeye aendelee kuwa na moyo huo huo.
Mheshimiwa mbunge alipokuja akakuta hali kama hii, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge hakukatisha tamaa, kwa sababu ahadi yake alikuwa ameahidi ajenge boma, lakini alipokuta hali kama hii akaona kwamba sisi sote ni kitu hichi kimoja na lengo letu ni kumsaidia bi mkubwa. Akasema kilichobakia nitamalizia, ambao ni kujenga choo kwa ajili ya kumsaidia bi mkubwa huyu, lakini kuweka mlango, kuweka milango na pia kuweka madirisha. Na tunashukuru Mheshimiwa mbunge ametekeleza ahadi yake.
Sisi kama madiwani tunampongeza sana sana sana, na sisi tutaiga nyayo zake kwa hichi kitendo alichokifanya kwa huyu mama mjane.